Tuangalie faida za kahawa, moja kati ya vitu ambavyo tunavitumia kwa kiwango kikubwa sana hasa kwenye vinywaji, hasa vile vinavyotengenezwa pia viwandani. Lakini kahawa kama kahawa, kama unaweza ukaipata fresh na ukaitumia kwa kiwango kinachotakiwa, basi ina faida nyingi sana kiafya ambazo pengine ulikuwa uzifahamu, basi utaweza kuzifahamu kupitia video hii. Kabla ya kuanza kuangalia faida, kwanza tuangalie ndani ya kahawa kuna nini. Ndani ya kahawa kuna kemikali kubwa kadhaa, lakini kuu ni kama ifuatavyo. Tuna kemikali inaitwa caffeine, alafu pia tuna kemikali inaitwa theobromine, tuna kemikali inaitwa theophylline, tuna kemikali inaitwa xanthines, lakini pia tuna kemikali inaitwa chlorogenic. Hizi ndio kemikali mama ndani ya kahawa. Kwa hiyo kahawa yoyote unayoitumia ina hizi kemikali. Kiwango cha hizi kemikali inategemea zaidi na aina ya kahawa na jinsi gani imechakatwa. Kwa hivyo tukianza kuangalia kwa haraka haraka kila moja ya hizi kemikali zilizopo kwenye kahawa, tukianza na caffeine. Caffeine, sifa kubwa ya kemikali hii ina act kama stimulant. Stimulant ni kitu kinachosisimua mwili kwa kiwango kikubwa. Lakini pia tuna hii inaitwa theobromine. Theobromine ina affect kubwa sana kwenye mfumo wa mzunguko wa damu, cardiovascular disease. Wakati theophylline impact yake kubwa inatokea katika mfumo wa upumuaji, Na hii chlorogenic ni anti-inflammatory, ni maalum sana kwa ajili ya matatizo ya uvimbe. Sasa kwa kuzingatia hizi kemikali zilizomo na faida zake, tuangalie faida ambazo unaweza ukazipata ikiwa utakuwa unatumia kahawa. Na hizi faida unaweza ukawa unazipata kama unatumia kila siku kiwango cha kahawa kisichozidi mils 250. Mils 250 maana yake robo lita. Ni kiwango sahihi ambacho unaweza ukawa unatumia kila siku. Faida ya kwanza, kahawa inasaidia kuimarisha mfumo wa mzunguko wa damu. Mzunguko wa damu, hasa wale wenye shinikizo la kupanda, shinikizo la damu la kupanda au high blood pressure. Kama una tatizo la damu au mzunguko wa damu kwa maana ya shinikizo la damu kuwa kubwa mara kwa mara, basi matumizi ya kahawa yanaweza yakakusaidia sana, kwa sababu yana hichi kitu kinaitwa theobromine. Theobromine inasaidia kurelax na kuimarisha mishipa ya damu, kurelax na kuimarisha mishipa ya damu. Na kuna dawa ambayo ni maalumu inatengenezwa inaitwa theobromine, ni maalum sana kwa watu wenye matatizo ya shinikizo la damu. Kwa hivyo kama unaisha shida, kahawa inaweza ikakusaidia. Faida ya pili, inatumika kuimarisha mfumo wa upumuaji. Mfumo wa upumuaji na matatizo yote yanayohusiana na hitilafu katika mfumo wa upumuaji. Na hapa tunazungumzia sana matatizo kama asthma. Moja ya tiba bora za asili za ugonjwa huu wa asthma ni matumizi ya hii kitu inaitwa theophylline. Theophylline ni dawa ambayo unaweza ukaipata pharmacy. Ni inatumika sana kutibu matatizo ya asthma na zile changamoto za upumuaji, ile pumzi kubana. Kwa hivyo theophylline inapatikana kwa asili katika hichi chakula cha kahawa. Kwa unapotumia kahawa unapata kitu kinaitwa theophylline ambayo ni muhimu sana kwa watu wenye tatizo la asthma. Kwa hiyo muda wote unapotumia kahawa au kama una changamoto ya asthma, jaribu kuongeza kahawa kama sehemu ya chakula chako cha mara kwa mara au cha kila siku, na inaweza ikakupa boost nzuri sana. Tatu, inaongeza ushupavu. Inaongeza ushupavu wa akili na mwili. Ni stimulant nzuri.
Stimulant nzuri sana. Kahawa ni stimulant nzuri sana, inasisimua mwili na hakuna kitu kingine humu ndani kinachotoa hii faida zaidi ya caffeine. Caffeine ambayo pia unaipata kwenye energy drink. Ndio maana unapokunywa energy drink unajihisi kama mwili wako umechangamka na vitu vingine vingine. Unapokunywa soda, kuna baadhi ya soda zina caffeine, basi ujue kabisa hii caffeine inafanya kazi ya stimulant. Na kiwango cha caffeine kwenye kahawa ni kikubwa kiasi kwamba unapotumia mils 250 za kahawa, yani kikombe kidogo cha chai cha kahawa unapokunywa unapata takriban miligramu 70 mpaka miligramu 200, inategemea na aina ya kahawa. Hii ni dozi ambayo ni maximum dozi ambayo unaweza ukaitumia na ikakusababishia kuchangamka kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kwa wale watu ambao labda wanakuwa na uchovu, anakuwa ufanisi wa kiutendaji kazi umepungua, anaweza akapata kahawa kuongeza ushupavu wa mwili. Lakini kwa wale watu ambao wana matatizo ya kulala lala usingizi mara kwa mara, unakuta muda mwingi anakuwa anasinzia, si muda ambao ni productive, muda wa kufanya kazi yeye anasinzia, anaweza akawa anapata kahawa kwa sababu inasisimua mwili, ni stimulant nzuri kwa sababu ya uwepo wa hii caffeine. Lakini pia kahawa inasaidia kuondoa uvimbe maeneo mbalimbali ya mwili. Na hii inasababishwa sana na uwepo wa hii kemikali inaitwa chlorogenic. Chlorogenic ni kemikali nzuri na kazi yake kubwa ina act kama antioxidant, inaondoa uvimbe maeneo mbalimbali ya mwili. Kwa hiyo kama una shida labda ya matatizo ya ngozi, uvimbe wa ngozi, wanawake kwenye matatizo ya uzazi na aina zote za uvimbe mwilini, hii inakusaidia kukuondoa na kukukinga pia. Kwa hiyo hata kama uko kwenye riski ya kupata ya matatizo, matumizi tu ya kahawa yanaweza kukuweka kwenye mazingira mazuri ya wewe kutokupata hizi changamoto. Faida nyingine ni diuretics. Hii theobromine pamoja na theophylline zina ile diuretic effect. Diuretics ni kitu chochote kinachokusababishia kupata mkojo. Kupata mkojo kirahisi. Kupata mkojo kirahisi. Na hii ni nzuri sana kwa wale watu wenye matatizo ya HBP, benign hyperplasia, watu wenye tatizo la tezi dume. Kama una tatizo la tezi dume, moja ya changamoto ambayo unaweza ukaipata ni maumivu na changamoto katika kutoa haja kubwa ndogo. Kwa hiyo matumizi ya kahawa yanakurahisishia kupata haja kubwa ndogo na kukuepusha na matatizo ya maumivu wakati wa kukojoa. Lakini pia faida nyingine kubwa ya kahawa ni ina act kama muscles relaxant. Muscles relaxant maana yake inasababisha au inatibu tatizo la misuli kukaza. Kama una changamoto ya misuli kukaza mara kwa mara, basi maana yake unahitaji kitu ambacho kitasaidia kurelax kwa hii misuli. Kukaza kwa misuli ni tatizo ambalo linaweza ikasababishwa na mambo mengi. Kwa kama una hii changamoto, basi jitahidi kupata kitu ambacho kinaweza kikarelax. Badala ya kutumia dawa za hospitalini au pharmacy ambazo zinakusaidia kurelax misuli yako, jaribu kwanza kutumia hizi tiba asili, mfano kahawa. Matumizi ya kahawa ya mara kwa mara yanakinga na vile yanatibu hili tatizo. Kwa hiyo kama una hii changamoto, tumia hii kahawa kwa ajili ya kupata hii faida ya misuli yako kama inakaza ili iweze kurelax. Lakini pia kama uko kwenye risk, unaweza ukatumia kahawa kama sehemu ya kinga. Vile vile kahawa inakukinga na matatizo ya kusahau. Matatizo ya kusahau na tatizo linaitwa Parkinsonism. Parkinsonism ni tatizo ambalo mtu anakuwa anatetemeka mwili, yani mfumo wa fahamu unakuwa hauna control nzuri ya kutosha. Kwa hiyo inamsababishia shida inaitwa Parkinsonism. Lakini pia mtu kama ana changamoto ya kusahau, kahawa na kemikali zilizomo ndani ya kahawa hasa hizi xanthines zinasaidia kuimarisha utendaji kazi wa mfumo wa fahamu kwa maana ya nerve system, lakini pia na kukinga na hizi changamoto. Hiyo ni faida za kahawa, ingawa matumizi ya mara kwa mara na ya kiasi kikubwa ya kahawa yanapaswa kuzingatiwa, kwa sababu kahawa inaweza kukuletea changamoto mbalimbali za kiafya ikiwemo kuraise sana blood pressure kama utaitumia kwa kiwango kikubwa. Lakini pia vile vile kahawa inaweza ika raise cholesterol, inaweza ikasababisha cholesterol kutengeneza kwa wingi mwilini, ikapose another problem kwa labda kwenye matatizo ya uzito, lakini pia kwa kupata tatizo la atherosclerosis. Kwa hiyo matumizi ya kahawa yanabidi yawe maintained. Lakini kwa wanawake pia inaweza ikasababisha ika escalate au ikazidisha maumivu ya period. Kwa kama mwanamke yuko katika kipindi cha period inakuwa sio nzuri sana, kwa sababu kwanza inaongeza ile damu ya period inakuwa ni nyingi zaidi, lakini pia inaweza ikasababisha maumivu ya period kuwa makubwa kuliko kawaida. Kwa hivyo hizi ni faida za kahawa. Kuanzia sasa ujue unapotumia kahawa unapata faida hizo nyingi na zinginezo nyingi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.